Shadhilia tariqa hii babu yao ni Abdussalam bin Mashish ambaye ni shekhe wa Abul Hasan Ash-Shadhili. Na Abul Hasan Ash-Shadhili miongoni mwa watu aliowasomesha wakakaa vizuri ni Abul Abbasi Al-Mursi, na yeye katika wanafunzi wake wa kutumainiwa ni Ibn Athaillah Sakandari, ambaye afahamika katika watu aliowatoa Ibn Athaillah ni Attaqiyuddin As-Subki. Tupate faida kidogo kidogo kwa huyu mzee babu wa Shadhilia Abul Hasan Abdussalam ibn Mashish. Kuna maneno ambayo ni dhahabiyu. Siku moja alipokaa na Abul Hasan Ash-Shadhili akamwambia maneno hayo. Basi hiyo ndio darasa yetu ya leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Alimwambia, hadid basra al-iman tajidillaha fi kulli shay'in wa inda kulli shay'in wa ma'a kulli shay'in wa qabla kulli shay'in wa ba'da kulli shay'in wa fawqa kulli shay'in wa tahta kulli shay'in wa qariban min kulli shay'in wa muhitan bi kulli shay'in. Akimwonyesha njia gani ambazo akiwa nazo mwanafunzi wake anaweza akaona utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa wepesi, akamuona Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Kwa hiyo akamwambia hadid basra al-iman, kwamba Noa, fanya liwe kali jicho la iman. Najua sisi wanadamu tuna macho ya aina mbili, kuna ainul basar na ainul basaria. Kuna wanaofika kuwa na ainul basaria. Wenye kufika kwenye ainul basaria ni wale ambao wameshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ambia Noa, au litie makali jicho la iman, utamhisi Mwenyezi Mungu katika kila kitu utakachokiona, lakini mbele ya kila kitu, pamoja na kila kitu, kabla ya kila kitu, baada ya kila kitu, juu ya kila kitu, chini ya kila kitu. Na utamuona Mwenyezi Mungu yu karibu na kila kitu, lakini sio hivyo tu, na amezungurukwa na kila kitu. Hapa alikuwa akiwazungumzia watu wa kitwarika ambao wamefika katika daraja ya kuwa ahlul baqa. Ukiwa katika ahlul baqa, katika vile vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamuona Mwenyezi Mungu, yani utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani ya kile kitu. Lakini akisema inda kulli shay'in, anazungumzia ahlus sair. Katika muridi kuna ahlus sair. Ahlus sair ni wale ambao wanaona utukufu wa Mwenyezi Mungu mbele ya kila kitu. Lakini kuna ahlul fanai, wanamuona Mwenyezi Mungu kabla ya kuona chochote. Hao ndio daraja iliyokuwa kubwa sana. Sasa hawa, uwezo huu wa kuona kiasi hiki maana yake ni nini? Ni tafakur, kwamba matukio ni mengi yanayopita katika dunia, na hayo matukio kwa mujibu wa shekhe huyu Abdussalam ibn Mashishi ni kwamba kila tukio ni aya min ayatillah, ndani yake kuna somo katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili uweze kutafakari tukio na lile tukio liwe na athar na uone utukufu wa Mwenyezi Mungu, lazima uwe na kitu kinachoitwa lubun. Na lubun haizalishwi na chochote isipokuwa ni tahdidul iman, tahdidu basar iman, kulipa makali jicho la iman. Ndio pale Mwenyezi Mungu, na hao wenye lubu ni ahlu dhikri, ndio anaweza akatafakari kitu alafu matokeo yake yakaonekana. Matokeo yenyewe ni nini? Ni kumweka Mwenyezi Mungu katika kila jambo unaloliona. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, katika kupishana usiku na mchana, katika kuumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, katika viumbe wa mbingu na ardhi, mna katika viumbe wa mbingu na ardhi, mna katika haya maumbile ya mbingu na ardhi, wanaoishi mbinguni na ardhini, na kupishana usiku na mchana ni aya, ni dalili, lakini sio kwa kila mtu. Liulil albab, kwa wenye lubu. Ile lubu izae albab. Albabu ni jamu ya lubu, na lubu ni ile purest intelligence, akili ile iliyofikia kiwango cha utakatifu wa mwisho ambacho hakina dosari. Inayotengeneza akili ni imani, tahdidu basar al-iman, kulinoa jicho la imani, ndicho alichokuwa kimwambia. Lakini hawa ni wakina nani? Ni alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'udan, hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na katika mbavu zao wakiwa wamelala wanamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini angalia, wayatafakkarun, wayatafakkarun, sio yufakirun, hapana. Wayatafakkarun ni kwamba hii ni tafaala, ni bina tafaala, tufidu atadrij au takalluf usul almatlubi shay'an fa shay'a, kwamba anatafakari hiki na kile na kile na kile kwa undani zaidi. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakari katika umbile la mbingu na ardhi, viumbe wa mbingu na ardhi. Wakitafakari mwisho wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu hukumba haya bure bure. Utakatifu, kutakatana mawi ni kwako wewe, kwa maana utakatifu ambao hauna dosari. Tunakuomba utukinge na adhabu ya moto. Sasa tafakuri hii Abdussalam bin Mashish manake anatufundisha kwamba ili Muislamu uwe na tafakuri iliyokuwa ya sawa sawa ya hakika, lazima uijaddid na uhaddid iman, kwamba ifanye mpya imani yako ndio utafikia hivyo. Vinginevyo Muislamu unaweza ukaingia katika mtihani wa aya hii, inna Allaha la yastahi an yadraba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu lahaqqu min rabbihim, lakini wa amma alladhina kafaru faquluna madha arada Allahu bihadha mathalan. Ni kwamba baudha ni mbu. Mwenyezi Mungu anapiga mfano asema wale ambao walioamini watajua hata mbu huyu ni alhaqu min rabbihim, ni jambo kubwa kutoka kwa Mola wao. Lakini wale ambao waliokufuru kwa sababu hawana lubu, sasa Mwenyezi Mungu anapiga mfano mbu kitu dhaifu namna hii, hawezi kupata mazingatio. Sasa ni kama anatuambia Abdussalam ibn Mashish, tutabaruku naye leo, kwamba tuwe na uwezo wa kuyatafakari mambo. Ndio maana akasema kwa kumalizia, Anasema Ibn Ataillah ya Sakandari, huyu ni mjukuu wa Abul Hasan Ashadhili, ndio mwanafunzi wa Abul Abbas Al-Mursi, na yeye ndio shekhe lakini wa huyu Taqiyuddin nani Asubki. Yeye katika Alhikam yake anasema marra alkauna falam yashhadu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu faqad a'wazahu wujudu al-anwari wahtajabat anhu shumusu al-ma'arif bisuhbi al-athari, kwamba yote atakayeona ulimwengu na mambo ya kilimwengu haya, matukio ya ulimwengu, alafu asimuone Mwenyezi Mungu ndani ya tukio hilo, ndani yake au mbele yake au kabla yake au baada yake, basi imemzuilia wujudul anwar, kupatikana nuru ndani ya moyo. Lakini pia shumusul maarif, ukiwa mcha Mungu unapata kitu kinachoitwa shamsul maarif, jua la ujuzi Mungu anakupa tu, na hii ni Qur'an. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakujalia furqan. Furqani nini? Ni kitu kimekusanya mambo mengi sana, lakini ni upambanuzi na ufafanuzi wa kila jambo. Sasa asema na kumezibika kwake yeye, haya yamezuilika kwake shumusul maarifi, jua za maarifi, jua za elimu, za utambuzi zimezuilika bisuhubil athar, kwa sababu ya suhubil athar. Muislamu hutakiwi kuwa ahlul athar, na ahlul athari ni ahlul hijabi ni watu wa tasawuf, nadhani tunaelewana vizuri. Ahlul hijabi ni nani? Ni hao ahlul athar, hazingatii jambo mpaka apate athari. Lakini Muislamu atakiwa mzingatie Mwenyezi Mungu kwa mahala popote, hata kabla jambo halijatokea. Kwa mfano, tsunami ilipita hapa katika huu ulimwengu, ni jambo kubwa sana katika dunia. Ambaye ni mu'min, fa'lamuna annahu la haqqu min rabbihim. Lakini kuna pita magonjwa chungu zima, kuna corona imeusimamisha ulimwengu. Juzi Amerika wametangaza kwamba wamekufa watu 500,000. Ni masikitiko makubwa sana kwa Amerika. Lakini Amerika wao walijiweka katika position kwamba raia wake mmoja akifa ni hasara kubwa sana, ila raia wengine alhamdulillah kufa si neno sana, maana si watu wa hakika. Lakini Mwenyezi Mungu katia mtihani wa maradhi ya corona kwa muumini, yeye pale anaona utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani ya corona. Kuna wanaona utukufu wa Mwenyezi Mungu mbele ya matokeo ya corona, baada ya matokeo ya corona. Wengine waliona, hao ahlul fanai waliona kabla hata corona haijakufika, wanajua utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunacho tabaruk na babu yetu huyu Abdussalam ibn Mashish ni kwamba tuzihadidi imani zetu. Ukihadidi iman unakuwa na ainul basariya, jicho la uoni, na ainul basariya ni aqwa wa ashaddu min ainil basar. Jicho hili la uoni lina nguvu na lina pawa kuliko hili jicho la kuona. Watu wanaona kwa kutumia nyoyo wana nguvu zaidi na wanajua zaidi mambo kuliko wale wenye kuona kwa kutumia macho haya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fasalu ahla dhikri. Unajua kwani kumetajwa dhikri? Sababu hawa ahlu dhikri yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kwa vyovyote ikiwa ahlu dhikri utakuwa unajua zaidi, sababu Mungu atakupa firasa. Firasa ni ile long vision, kuona zaidi. Ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopa uoni, utambuzi wa muumini. Huyo muumini mwenyewe kakusudiwa kwamba ni katika ahlu dhikri, kwa sababu ana lubu, sio tuelewana.
Analubu fa innahu yanzuru binurillah, huyu anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Lakini la ajabu, ukijituma mwenyewe kutafakari vizuri katika kila jambo utaona uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani yake. Hata kwenye kufa tu utamuona Mungu. Sasa hamna anayetaka kufa, eh? Pamoja kuna mtu mmoja katika kujituma kutafakari, yeye ni mzungu ndio namalizia, ni mzungu. Katika kujituma kutafakari, yeye alisema kwamba I had seen the Lord and I know some of them will surprise how that happened to me to see the Lord. Sasa mimi nimemuona Mungu, hasa najua itatokea kwa baadhi ya watu kushangaa, mmemuonaje mimi Mungu? Sasa yes, I saw the Lord, ndiyo nimemuona Mungu, and I saw him on the shelves of my book, na nimemuona kwenye makabati ya vitabu vyangu. Ndiye ndipo alipomuona Mungu. Sasa where they are in a Quran, ambapo ndani ya makabati kuna nini? Kuna Quran. Sasa kila nikisoma Quran sioni zaidi ya kumuona Mungu ndani ya aya za Quran. Ndio hiyo anaosema nani? Abdussalam ibn Mashish. Basi hadidi basra al-iman tajidillaha fi kulli shay'in wa inda kulli shay'in wa fawqa kulli shay'in wa ba'da kulli shay'in wa qabla kulli shay'in wa qariban min kulli shay'in wa muhitan bi kulli shay'in. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.